Jambo wasikilizaji, hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze, ni mwenzio Matoleyo Birunga hapa kwenye kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze. Ninaenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi leo hii nimejisikia niingie hapa kwenye studio na kupata kuchangia neno la Mungu pamoja. Kupata kuchangia neno la Mungu pamoja. Kama gisi mnajua, kipindi cha Fuata Biblia Ikuongoze kinahusika na mafundisho, maonyo na maulizo. Mafundisho na maonyo na maulizo. Ila hiki ni kipindi cha onyo. Hiki ni kipindi cha onyo, na onyo lenye nitaleta hapa kwenye Fuata Biblia Ikuongoze ni onyo kuhusu karama ya kunena kwa lugha. Kuhusu karama ya kunena kwa lugha. Basi nina klipu ninatamani tuione pamoja. Kuna mchungaji mmoja alipewa ulizo kuhusu karama ya kunena kwa lugha. Na katika wakati alisimama mbele akawa anajibu hiyo swali, kuna tendo moja aliyotenda, hiyo tendo kabisa ikanisurprise. Ikanisurprise. Nina mimi na wewe labda inaweza ikakusurprise. Sasa tutaenda kuona klipu. Hiyo klipu itatupatia onyo fulani. Itatupatia onyo fulani kuhusu karama ya kunena kwa lugha. Itatupatia onyo fulani inayohusu karama ya kunena kwa lugha. Karama ya kunena kwa lugha. Na hii clip nitaenda kuona, hii clip iko lugha ya Kiingereza. Iko lugha ya Kiingereza, basi kwa wale wenyewe wana uwezo wa kusikiza Kiingereza, hii clip itakuwa na inaweza kaleta usaidizi kwao. Ila na mimi nitajaribu kueleza mambo fulani anayozungumza Mkiswahili ili wengine wapate kufaidika. Basi njoni tuchangie hii clip pamoja. Njoni tuchangie hii clip pamoja.
Listen to the question, question 1. From the message, Good People Doing Bad Things, which was when I spoke about speaking in tongues, Paul's statement in 1 Corinthians 14, 14 to 16 suggests that praying in the Holy Spirit and praying in tongues are the same thing. I'm glad the person said Paul suggests. The person didn't say Paul said. We go on. If they are the same, what is the difference? If they're not the same, well, if they're not the same, what is the difference? That's what the persons mean. Wouldn't that mean that Ephesians 6:18, praying in the Holy Spirit, Jude 11:20, praying in the Holy Ghost, admonish all believers to pray in the Holy Spirit? Praying in the Holy Spirit and praying in tongues cannot be the same thing, because all believers do not have the gift of tongues. For thou
Ya, basi hapa hivi anaenda kujibu swali. Hapo iko anajibu swali.
verily giveth thanks well, but the other, finish the verse 17, is not edified. Listen to me. This problem of tongues in the church, Paul is addressing what happened in church worship, not in people's homes.
Kanisani.
And Paul is saying, as long as it is done in the church, it has to be done a certain way. Are you with me? And so in verse 18 he says, is it up there? I thank my God I speak with tongues more than ye all. But in the church, yet in the church, I had rather speak 5 words with my understanding, that by my voice I might teach others also, than 10,000 words in an unknown tongue. You tell me, was speaking in tongues a priority to Paul? No. Let me ask you this. In the judgment, when God decides who goes to heaven or hell, what is it based on, the 10 Commandments or tongues? The 10 Commandments. The 10 Commandments. Now, there's something called tongues, and there's something called gifts of the Spirit. Paul says, charity suffereth long and is kind, and it goes on, charity never faileth. But whether they be prophecies, they shall cease. Whether they be tongues, they shall cease. Knowledge, vanish away. One day, No more tongues. Always charity. Because that's gift number one. If you look at number 12, Paul deals with the gifts and how each one must support the other. In chapter 13, he gives an entire chapter to the most important gift. Though I speak with the tongues of men and of angels and have not charity, he elevates love above every other gift. Then in 14, he gets back to the problem of tongues. The most important gift is love, because the Bible says God is love. It doesn't say God is tongues. God is love, not tongues. But let me say again, tongues is a gift. Healings is a gift. In the new world, we don't need healings. In the new world, we don't need miracles. In the new world, finish my words, we don't need tongues. In the new world, we need love, because God is love. The devil has used this thing called tongues to deceive multiplied. Who among us speaks in tongues? Raise your hand. If you speak, come. Come.
Yeah. Hapa hivi sasa hii ni tendo lenye ataenda kutenda. Tendo la ajabu kabisa. Na hapo ni hadharani mbele ya kanisa, mbele ya umati ya watu, hadharani kabisa. Sasa hapo hivyo anauliza ni nani anayekuwa na karama ya kunena kwa lugha. Anaitisha mtu mwenyewe, anasema kwamba ana uwezo wa kunena kwa lugha. Ana karama, alipewa karama ya kunena kwa lugha. Huyo mtu kwenye hii clip yenye mimi natumia nilimfifia. Sura yake itaonekana ni kwa ngambo ya kumfichia aibu, kumfichia aibu. Ila nitaweka clip ya original hapo chini. Unaweza ukaondoka, unaweza kaivinya na kusikiliza mafundisho yote aliyoitoa. Sasa hii clip yenye mimi ninawaonesha hapa ni clip yenye mimi nimekubaliana na yeye kwa ukweli aliyeutoa mtumishi huyu. Safi. Anaitisha, anaita ni nani anayekuwa na uwezo, ni nani anayekuwa na karama ya kunena kwa lugha. Hapo alafu kuna mao mmoja hivi atapita mbele na ataanza kutenda mambo yake. Twende kusikiliza zaidi.
Let me get a recording on my phone. Come. The rest of you pray. This is serious business. Come, sister. You look as if you love Jesus and you love the truth.
Hii ni serious business.
All right. You speak in tongues? Okay. Speak in tongues.
La la krabasho koroboski karibashi karoko sibere karakariba. Reke kerobo sekere beraki karobo sekere kere. Re karaba kakari jarabara siboro koko. Jesus shekara rabaka kariba raba siboro kari karibo sekere beke.
All right. All right. Okay. Stay right away. Someone else who speaks in tongues, come and tell me what she said.
Ona jambo nini alitenda hapo. Alimuitisha mtu mwenye anajua kwamba ana karama kunena kwa lugha. Wakati alikuja akatayarisha simu yake kwa kurekodi. Kuna sababu alitayarisha simu yake kwa kurekodi maneno yenye huyu mama atakuwa anatabiri katika lugha ya kigeni. Akamwambia mara moja, okay, una uwezo, je, ulipewa karama ya kunena kwa lugha? Ndio. Anza kunena kwa lugha. Mara moja mama akawa sasa vile anaye active. Mara moja akaanza kunena kwa lugha. Akaanza kunena kwa lugha. Katika link zenye tunaweka hapo chini kuna mafundisho inaitwa utofauti wa karama na huduma. Utofauti wa huduma na karama. Kwa gisi karama inatumika na kwa gisi huduma inatumika, inatenda kazi ni tofauti. Sasa Kwa gisi huyu mama alifika hapo mbele na mchungaji akamwambia nena kwa lugha, na mara moja akawa kwa vile ana activate ile karama na kuanza kuitumia. Hiyo tendo moja inaonyesha kwamba karama yenyewe iko nayo ni ya kuchunguza vizuri. Hiyo karama kunena kwa lugha yenyewe iko nayo ni ya kuchunguza vizuri. Twende kuona mengi zaidi.
Someone else who speaks in tongues, come and interpret. You have to be honest. I'll call again. Stay where you are. Someone else that speaks in tongues, come and tell the world what she just said. Is there a hand? What did you just say? What did you say? There's a mic in front of you.
Na jambo la huzuni ni hili. Mama anatoka kutabiri, anauliza kanisa, kuna mtu yeyote anaweza kapita mbele kutafsiri haya maneno mama huyu anatoka kutamka katika lugha ya kigeni? Kanisa yote nzima hakuna. Hakuna mwenye anashimama. Kuna mwenye anashimama. Anamrudilia mama mwenye alitabiri. Je, una uwezo wa kuelezea kanisani ni maneno gani uliyotamka katika lugha ya kigeni? Katika lugha ya kigeni. Mama anakosa jambo la kusema.
No, what did you say? Interpret. You may return to your seat.
Jambo la huzuni, jambo la aibu.
Let me get this thing off my phone.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kanisa ilitaka kupiga makofi au kumshukuru mchungaji kwa tendo lenye alitoka kulitenda pale mbele kwa kumpigia makofi. Lakini mchungaji akawaambia hapana. Hii sio jambo la kusifiwa, la kusifia. Hii sio jambo la kusifia. Kwa sababu hii ni jambo la huzuni. Hii ni jambo la huzuni kuona mambo kama na haya yanachukua nafasi kanisani na yanaendelea, yanaendelea, yanaendelea. Mchungaji akasema hapana, hii sio jambo la kupigia makofi au la kushangilia.
Who else speaks in tongues? Come. Who can interpret? Come. Let's pray.
Na jambo lingine labda nitaka kusahau kuelezea. Unaona, alichukua hatua ya kurekodi matamshi ya ule mama. Hata na wewe pia katika research yako, ikala vizuri kanisani, sikiliza kwa wale wenye wanasema kwamba wanakuwa na karama ya kunena kwa lugha. Ndio tunaamini hiyo karama inatenda kazi, na kuna wamoja wanayo kabisa, maanake wanaitumia kama gisi pasavyo, na kuna wengi wao inakuwa ni makopi, wamekopi. Ukiwasikiliza matamshi ni yale yale, matamshi ni yale yale, hakuna utofauti. Maana unaweza kusikiliza kwamba hakuna utofauti kubwa, hakuna utofauti kubwa kati ya maneno huyu anayatamka na kati ya maneno huyu anayatamka, hakuna utofauti.
Hakuna utofauti.
Dear God, I wish there were no such thing as error. I wish, dear God, that tonight, as I deliver the message, your spirit would work over time to deliver people from error. Ah, Father, those of us who preach, no matter how much we preach, we have no idea how hard it is to reach someone who has grown up in error. I have invited people to interpret, nobody came. And those same people will go to church this Sunday and do the same thing. Father, what am I supposed to do? I'm helpless. You have to step in and break people from the prison cell of error. Please, God, do that. If you were willing to sacrifice Jesus, surely you're willing to do anything else to deliver people from the shackles, the handcuffs of error. Teach your people that while tongues is indeed a gift, it is not the most important. It is only temporary. What is most important, as Paul, who writes about gifts, says in 1 Corinthians 7:19, circumcision is nothing, uncircumcision is nothing, but the keeping of the commandments of God. You've given us 10 commandments by which to live. Not one of them includes tongues. We are not commanded to speak in tongues, Father. We are commanded to keep the Sabbath holy. Please help us to arrange our priorities, dear God. And the sister who came courageously, have mercy on her. Open her eyes and use her to bring others to the light. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen and amen.
Ya basi wasikilizaji, mmesikia kabisa. Umesikia yote. Ni hivyo. Mungu apate kutusaidia sana. Ndiyo kanisa za leo kuna tabia nyingi zinakomaa ndani ya makanisa. Tabia zisizostahili. Mungu apate kutusaidia sana. Na hiyo mchungaji alichukua hiyo opportunity ya kusimama mbele na kukemea hiyo hali iliyotawala kanisa lile alilolifundisha. Mungu apate kutusaidia sana. Apate kutusaidia sana. Sasa hapa chini kuna linki ya mafundisho ya kunena kwa lugha. Tumetoa mafundisho kwa kirefu kuhusu karama za kunena kwa lugha na utaratibu wake. Mungu apate kutusaidia sana. Mungu apate kutusaidia sana. Basi kama kuna ndugu unayejua labda anaweza kafaidika, anaweza kujifunza mengi kutokana na clip hii, tafadhali pata kumtumia. Pata kumtumia, labda clip hii itamkengeusha. Itamkengeusha. Itamkengeusha.